Jeshi la polisi nchini Tanzania limetoa taarifa kwa umma kufuatia kilichosemwa na RPC wa Dodoma kwamba binti aliyedaiwa kubakwa na kulawitiwa alikuwa kama anajiuza, yaani kahaba. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram, jeshi la polisi limetoa taarifa kwa umma leo tarehe 19 mwezi wa 8 mwaka 2024 ikifafanua kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Tumeona taarifa kwenye vyombo vya habari yenye kichwa cha habari kinachosema RPC anayedaiwa kubakwa na kulawitiwa alikuwa kama anajiuza, kauli inayodaiwa kutolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma. Hayo yametokana na mazungumzo kwa njia ya simu na mwandishi wa gazeti la Mwananchi ambaye miongoni mwa maswali aliyomuuliza kamanda, mwandishi huyo aliuliza swali hili ni je, upelelezi wa kesi hiyo umekamilika? Na swali lingine ambalo mwandishi wa habari inadaiwa alimuuliza ilikuwa alikuwa anajiuza? Majibu ya kamanda aliyomjibu mwandishi huyo ni kwamba hata kama ni hivyo hangestahili kutendewa hivyo. Jeshi la polisi lingependa kutoa taarifa kuwa kauli hiyo kama inavyoonekana kwenye hicho kichwa cha habari sio msimamo wa jeshi la polisi, na kwamba kauli sahihi ya jeshi la polisi ni kama zilivyotolewa na msemaji wa jeshi la polisi kwa umma Agosti 4, 6 na 9 mwaka 2024. Vile vile tungependa kujulisha kuwa watuhumiwa wa kesi hiyo watafikishwa mahakamani leo Agosti 19, 2024. Jeshi la polisi lingependa kuomba radhi kwa kila mmoja aliyeguswa na kuchukizwa na kauli hiyo inayosambaa kwenye vyombo vya habari wakati ufuatiliaji ukifanyika kupata usahihi wake. Aidha, wakati uchunguzi wa kupata usahihi wa kauli hizo ukiendelea, mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Camillus Wambura amefanya mabadiliko madogo kwa kumhamisha kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi SACP Teopista Mallya kwenye makao makuu ya polisi Dodoma, na nafasi yake inachukuliwa na kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi SACP George Katabazi. Polisi wameamua kutoa taarifa na maelezo ya jumla kufuatia kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, huku Watanzania wakionyeshwa kuwa na hasira kali kufuatia ile kauli ambayo huyo kamanda aliizungumza, huyo afande. Sasa pia naona comment ni nyingi katika ukurasa wa Instagram wa Polisi Tanzania. Kuna mtu ameandika, huyo afande avuliwe vyeo vyote, abaki kuwa raia kama mimi, akalime mashamba ya mipunga huku Mwamkulu Tanganyika kuna kilimo cha umwagiliaji. Saizi pia usikute huyo afande aliyewaagiza, maana mambo ya hivyo yanagusa jamii, yeye anaongea utumbo wa hivyo, sijui maana yake nini, afukuzwe kazi. Mtu mwingine ameandika justice for that girl. Mtu mwingine ameandika tumewachukia sana sana sana. Ehe, sawa. Mtu mwingine ameandika social media zinasaidia sana siku hizi, asante. Sawa. Kimsingi maoni ni mengi na wengi wamefurahishwa na taarifa hiyo ya jeshi la polisi baada ya kuwa na hasira kutokana na hicho ambacho kamanda alikizungumza. Asante. Hii ni News Updates. Nini maoni yako? Tumechangamka.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndiyo wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 075471.
5376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.